Taarifa kuu siku hii ya leo. Mwanamume mmoja anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Naiberi kwa madai ya kumuua kinyama mpenzi wake katika eneo la Kapsoya, sehemu ya Eldoret ya Mashariki katika kaunti ya Uasin Gishu. Mshukiwa huyo anadaiwa kisha baadaye kuutupa mwili wa mpenzi wake katika tanki la maji na kumpigia rafiki yake simu ili kumtaarifu aje amsaidie kuutupa mwili huo wa mpenzi wake. Mwanahabari mwenzangu Elvis Kosgei amekuwa akifuatilia taarifa hiyo na sasa anatuelezea.
Aaron Kipyego, swahiba wa mshukiwa mauaji hayo, anadai kupigiwa simu ya kifo na rafikiye David Siloba aliyedai kwamba
Tukaongea baadaye akaniambia nimeua mtu bana. Nikamwambia nini unasema? Unajua hiyo kitu inanishtua mimi. Nimeua mtu na mimi nataka nini? Nataka kudispose.
baadaye polisi wakavamia hapa Mariakani, eneo la Kapsoya, ambapo tangi hili la maji pamoja na mkoba huu ulikuwa na mwili wa mwenda zake.
Mimi sikuona, sikutaka hata kuona. Baada ya kuniambia tu nimesha wakati tulilisha kuku akaniambia uliona hiyo bag ilikuwa hapo nje? Nikamwambia niliona bag. Ananiambia hiyo bag iko na mwili ya Fiona. Mimi nikamwambia unajua hii kitu si kwa kwetu wa Kalenjin, hiyo ni kitu mbaya sana. Kwanza hata siwezi kuambia, hata siwezi ona hata kwanza kuona ni shida. Kaniambia twende uone na mimi nahitaji usaidizi wako. Mimi nikamwambia hapana, hapo sitakusaidia. Kama umeua mtu sitakusaidia. Nikamwambia huyu msichana ametoshanaje kwa hii bag? Akaniambia si ni mdogo sana, nishamfix yeye kwa bag. Mimi nikafikiri ni jokes kwanza, sikuchukulia hata kaa serious.
Wakazi wa Kapsoya wanadai kwamba wapenzi hao wawili walionekana katika maeneo ya burudani mara kwa mara, ambapo walizozana mara nyingi.
Ukiwapata kama si Mariakani wanaelekea center. Then kuna siku nilikutana na huyu jamaa anatembea kama amekasirika. So it is like huyu mwanaume alikuwanga na wivu sana akiona kama huyu mrembo hayuko karibu.
Alafu na kichwa ni kama ilikuwa sijui imekatwa, lakini nimeona hiyo nywele ambayo ilikuwa imeshukwa ni kama ilikuwa kando, alafu ni kama alikuwa anajaribu kuichoma.
OCPD wa eneo hilo John Owuoth amethibitisha kisa hicho.
Mwili ilitolewa ikapelekwa MTRH muchari ikingoja postmortem. Bado polisi wanaendelea na uchunguzi.
Elvis Kosgei, KTN News.